Habari yako?
How are you?
Eh?
Salama.
Kuna kitu kizuri ambacho nataka nikurudishie.
There is something precious
Ndio.
Lakini nikikurudishia utapoteza kesho.
that I want to restore to you, but when I restore it, you will lose.
Sasa nifanyaje? Nikurudishie?
What do I do?
Nirudishie.
Sasa nirudishieje? Utapoteza kesho.
You will lose it tomorrow.
Habari yako?
How are you?
Eh?
Salama.
Kuna kitu nataka nikurudishie, lakini mimi naona kesho unaipoteza.
I want to restore something today, but tomorrow you will lose it.
Yaani nikikurudishia leo, kesho around saa 3, saa 4, saa 5 unapoteza.
When I return it tomorrow around 3, 4, 5, you lose it.
Ila mimi napenda nikurudishie.
But I would love to return it.
Naomba nirudishie.
Ha?
Nirudishie.
Utapoteza.
You will lose it.
Hamna shida.
Na namna utakavyopoteza mimi naogopa kusema hapa.
And I'm scared of speaking how you lose.
Mwanangu, wewe ni mtoto mdogo sana.
My daughter, you're a very young girl.
Maisha unayoishi haifanani na wewe.
The life that you're living does not match you.
Sawa eh?
Ndio.
Na una kitu kizuri tu.
And you have something precious,
Na kitu kizuri sana tena chenye heshima, lakini unaharibu mwenyewe.
honorable thing.
Naomba nisaidie. Nisaidie.
Msaada wangu ni kwamba mimi sina shida kukusaidia, nitakusaidia kabisa.
Ndio.
Na neema ya Mungu iko tayari. Yaani kuna malaika wamekaa tayari, wako pembeni mwa bahari wanaangalia nyota yako hivi. Wako tayari kurudisha. Yaani shida mimi kama nabii nikitoka sehemu nilipo sasa hivi, nikienda kwenye kesho na kuona sehemu ambapo utapoteza tu hichi kitu.
The problem as a prophet, when I come from the place, when I go to your tomorrow, I see you in a place that you lose this thing.
Sasa
Now,
Ndio.
tukubaliane tufanye hivi, amua.
let us agree, let us do this. Decide.
Sio lazima kuwa na hela, lakini lazima uwe na nyota yako.
It's not a must you have money,
Ndio.
Eh?
it's a must you have your star.
Ndio.
Sio lazima uwe na hela, lakini nyota yako lazima uwe nayo.
It's not a must that you have money, but your
Ndio.
Kwa sababu nyota yako inabeba heshima yako.
star you must have it, because your star carries your honor.
Maisha bila heshima haiendi jamani. Huo ndio kweli.
Life without honor does not work out. That's the truth.
Heshima ndio iliyobeba dhamana ya maisha ya mtu.
Honor is what has carried the value of a man's life.
Uko tayari nikusaidie?
Are you ready to be
Kweli?
Ndio.
helped?
Utakuwa tayari kusikiliza nitakachokushauri?
Will you be ready to hear
Ndio.
Pastor, huyu mtoto asaidiwe leo leo, sawa?
my counsel? Mchungaji, let her be helped today.
Kwa sababu
Today.
Sawa.
tutamshauri kama itakuwa hiari yake, akienda kupoteza isio okay.
Counsel.
Sawa baba.
Sawa eh?
Sawa.
Nyosha mkono wako hivi. Sema Yesu, nirudishie utukufu wangu
Rise your hand. Say, Jesus, restore my glory
Nirudishie utukufu wangu
niliopoteza.
that I've lost.
niliopoteza.
Funga macho. Haya, mwachie.
Deliverance is taking place.
Eh? Eh? Out! The mighty name of Jesus Christ. Come out! Rudi baharini. Rudi baharini. Nyota yake naitoa kwa malkia wa bahari. Come out! Come out! Mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Hey, Yesu makofi.
Glory to Jesus, glory to Jesus.
Make a good clap.
Ongeza makofi.
Hallelujah, hallelujah.
Add your good clap for Jesus.
Njoo mama.
Come.
Vua hii.
Put off that.
Vua dada yangu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yesu Kristo ni nuru.
Jesus Christ is light.
Natoka sasa umeng'aa.
And from this minute you shine.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Glory. Hallelujah. Namba 10. Uketie ezini mwako